Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipokea gawio, michango ya asilimia 15, ziada kutoka kwenye mashirika na taasisi za serikali pamoja na michango ya huduma za jamii kutoka kwenye mashirika, taasisi na makampuni yapatayo 79 kati ya 266 ambayo serikali ina maslahi nayo. Mheshimiwa Waziri, kufuatia hafla hiyo, Mheshimiwa Rais alitoa maagizo kwa taasisi, mashirika na makampuni ambayo hayakutoa yapatayo 187 kufanya hivyo ndani ya siku 60, na siku 60 inaishia leo saa 6 usiku. Agizo hilo limekuwa linatekelezwa na taasisi kwa awamu tofauti. Mheshimiwa Waziri, kama unavyokumbuka, umekuwa unapokea michango kutoka taasisi hizi. Siku ya kwanza ilikuwa tarehe 25 Novemba. Tulifanya tukio tena tarehe 11 Disemba 2019 na la tatu tulifanya tarehe 8 Januari. Lengo ya matukio haya yote ilikuwa ni kuwakumbusha na kuepuka damu kukumwagikia. Leo tunahitimisha utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa wakati wote kwenye matukio yote matatu ulikuwa unapokea michango kwa taasisi na mashirika na makampuni ambayo yametoa angalau milioni 100, angalau milioni 100, na kuyatambua yale makampuni na mashirika ambayo yametoa chini hapo. Na leo pia utapokea hundi za mfano kwa wale ambao wametoa angalau milioni 100, wako 6. Ukiniruhusu kwa tukio la leo, kwa sababu ndio la mwisho, tutatambua mashirika, taasisi na makampuni 136 ambayo yametoa chini ya milioni 100. Kwa sababu ya muda, ukiniruhusu naomba nisiyataje kwa ridhaa yako. Mheshimiwa Waziri, katika kipindi cha siku 60 cha kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, jumla ya shilingi bilioni 25.12 zimekusanywa. Hata hivyo, yapo makampuni na mashirika 4 wameshindwa kuchangia mchango wa huduma za jamii kwa sababu mbalimbali. Matatu hayafanyi kazi kabisa. Kampuni ya kwanza ni TPI, Tanzania Pharmaceutical Industries, wao haifanyi kazi kabisa, na zingine mbili. Lakini kuna taasisi mpya, Kamishna ya Walimu, yenyewe ni mpya kabisa, hata hakuna board wala management. Kwa hiyo hizi kampuni tatu wameshindwa kuchangia. Nimesema TPI ambayo kimsingi haifanyi kazi, kuna board ambayo serikali inaisa na tumeirudisha serikalini, na moja nyingine nitaikumbuka iko hapo, nitaitaja. Lakini Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, compliance rate ya agizo la Mheshimiwa Rais ni asilimia 99.97. Hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wenye viti wa bodi na wakurugenzi wa mashirika, taasisi na makampuni wote waliotekeleza kikamilifu maagizo ya Mheshimiwa Rais. Aidha, nitakuwa mwizi wa fadhila kama sitakushukuru wewe mwenyewe, Naibu Katibu Mkuu na makatibu wakuu wa Wizara ya Fedha kwa wakati wote Kunielekeza kusimamia maagizo ya Mheshimiwa Rais kikamilifu. Nawashukuru sana. Nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa maelekezo yake ambayo yamekuwa na maono makubwa. Bilioni 25 kuzikusanya katika siku 60. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kuona kama ni kitu kidogo. Sio kidogo kama vile mtu anavyoweza kuona. Ni fedha ambazo zisingepatikana bila yeye kuagiza. Ukizitafsiri kwa haraka haraka, ukichukua kituo cha afya ambacho kinajengwa kwa wastani milioni 400, ni vituo 62, 63 vingejengwa. Na unaweza kufanya tafsiri katika maeneo mengine ukajua athari ya hizi bilioni 25.2. Kwa hiyo tuwashukuru sana wote ambao wameitikia wito wake.